Nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani.
Nambari wani.
Asante kwa kufuatilia Sauti ya Mwenezi Online TV. Kama bado haujasubscribe channel hii, tafadhali subscribe ili kupata notification ya taarifa zetu pindi tunapozitoa. Vile vile unaweza kucomment, kushare na kulike. Katibu wa Siasa na Uenezi Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Meru mkoani Arusha, ndugu Comrade Kennedy Danford Mpumilwa ameshiriki katika mazishi ya Aimbora John Mbise uliotokea katika kijiji cha Ndatu, kata ya Poli, wilaya ya Meru. Akiwa msibani hapo, Comrade Kennedy ametoa salamu za rambirambi kwa niaba ya CCM wilaya ya Meru, ambapo alitoa gari la kusafirisha mwili wa marehemu kutoka hospitali ya Leganga iliyopo kata ya Usa River hadi katika kijiji cha Ndatu. Vile vile mwenezi CCM Meru ameshiriki shughuli mbalimbali msibani hapo, ambapo Comrade Kennedy amefanya hivyo ili kudumisha mahusiano mazuri baina ya jamii na Chama cha Mapinduzi CCM kama ambavyo katiba ya CCM ibara ya 67 inamtaka kufanya hivyo.
Lakini pia natoa pole kwa familia. Lakini zaidi ya yote pia natoa pole kwa watu wote tuliokusanyika siku ya leo kumsindikiza dada yetu Aimbora. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, binti huyu alikuwa ni bado binti mdogo. Serikali yetu ya Daktari Mama Samia Suluhu Hassan ilikuwa bado inamtegemea kama nguvu kazi ya taifa. Nini tutajifunza sisi kama tunaobaki kwamba kumbe kifo hakichagui umri, hakichagui nafasi, hakichagui kitu chochote. Kifo ni kwa watu wote. Cha msingi tukuiombea familia hii, Mwenyezi Mungu awape moyo wa uvumilivu katika kipindi hiki kigumu cha maombolezo. Mimi nilipata taarifa juzi, Baba Max alinipigia simu kaambia hapa kuna msiba. Nikaja jana tukaongea kidogo, wakasema bwana, tunaomba tusaidie gari la kubeba mwili wa marehemu. Nikamwambia mimi ni mtoto wenu hapa Poli, tumekuwa wote kwa muda mrefu, nafikiri nilifanya vile. Lakini pia nitoe pole kwa watu wa jirani hapa. Msiba, tuna misiba kama miwili mitatu imeongozana hapa. Poleni sana. Lakini huu ndio muda wa kuomba sana na kufanya maombi ili Mwenyezi Mungu atuepushe kwenye dhambi ili tuweze kufika mbinguni.
Mimi naitwa Joel Moses Mbise, katibu mwenezi kata ya Poli, katika kusaidia matatizo yaliyopo ndani ya kata hii, na tunakushukuru sana kwanza kwa msaada uliotupa kwa kutusaidia usafiri kwa ajili ya kutoa maiti kule kuileta hapa.
Cheo chako. Ndio. Sawa.
Hilo jambo tunashukuru sana, ni msaada mkubwa chama kinachotoa kwetu. Asante.
Na unafikiri kwamba kwa kufanya hivi tutakuwa tunakijenga chama?
Vizuri sana. Tutakuwa tunajenga kwa sababu kitakuwa kinaaminika kwa wananchi jinsi kinavyotoa msaada na jinsi kinavyosimamia wananchi wake kwenye shida na raha.
Na mimi hapa ni mwenezi katika kata ya Ngwaranga. Kwa hiyo nimefurahi sana kuwaona viongozi wenzangu wamejitokeza ili tuweze kupumzisha mdogo wetu. Ninatoa wito kwa viongozi ambao pia ni kioo cha jamii waweze kujitokeza katika misiba na kuweza kutoa faraja kwa watu wanaopata majanga, kwa sababu wanatuangalia sisi na sisi ndio viongozi wao, tuweze kuwafariji katika shida, tusiwategemee tu katika kipindi tunapohitaji kura.
Tunafurahi kwanza kampani yako.
Nashukuru sana.
Tunafurahi vile unavyojichanganya na sisi.
Nashukuru sana.
Mpaka tuna sisi wenyewe tumeona kabisa uko na sisi.
Jina lako maarufu ni nani sasa?
Mimi naitwa wana Baba Eric maarufu. Baba Eric ndio jina langu. Jina langu kabisa ni Elisante.
Naitwa Irene Nanyaro, katibu mwenezi ni classmate wangu.
Ndio.
Tunakipongeza chama chetu kwa kuonyesha ushirikiano pamoja na wananchi wake.
Ndio.
Tumeamini kwamba tulipo na serikali ipo.
Ndio. Nashukuru sana.
Na chama kipo hai, kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kiko hai. Asante sana. Asante sana.
Nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani.
Nambari wani.